Wagombeaji wa viti vya uongozi mashinani katika chama cha UDA wanataka zoezi hilo lifanyike kwa njia ya haki na uwazi. Wakizungumza mjini Garissa wakati wa mkutano wa kuhamasisha wanachama wa chama hicho, Mbunge wa Garissa mjini Mohammed Barrow aliwataka wasimamizi wa uchaguzi huo kuwa waangalifu ili kuzuia wizi wa kura kwenye uchaguzi huo utakaofanyika mwezi Disemba. Hata hivyo, meneja wa UDA Kaskazini Mashariki Idle Mohamud amesema chama hicho kitatumia njia ya kisasa ya kidijitali katika zoezi la kupiga kura.
Tunarejesta watu wapya, tunakaribisha wageni, hatukatai wageni, lakini vile Gele alisema hii chama ina wenyewe. Kuna wale walikuwa kwa hii chama kitambo, sio? Na walihangaika kuteseka kujenga hii chama, lakini bado tunasema tunapenda marafiki zetu, tunapenda wenzetu, tunakaribisha watu wengi kwa hii chama.
Hii election tunataka ku make sure kutakuwa na transparency, fairness and free, fair and independent process itafanyika. Yule mtu atachaguliwa kutoka pale chini ni yule atatajwa jina, atakuwa announced, atakuwa yule amechaguliwa na the grassroots supporters.